We vipi babu?
Nimerudi, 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 nimerudi.
Mmegusa roho yangu, mmegusa moyo wangu. Na shemeji yangu mke wa Bwanga, unafikiri Bwanga akija nitamweleza nini? Kabla hajafika nimempata shemeji yangu na kipenzi changu Lisha, kinyama changu cha hamu. Ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni nani. Ni Sabugo wa zamani ama Sabugo mpya?
Karibu wageni, wenyeji tupone. Bila shaka mulikuwa na hamu ya kuniona. Vigagula wangu. Hivi mnautaka? Yaani mimi nimewacha kijijini, mmekuja kunifuata mjini, si ndio? Inaonekana bado mnautaka. Sasa kwa kuwa mnautaka, nitawapelekea mpaka mseme inatosha. Pumbavu. Nyie Vigagula, Tindo na Mbigiri. Nilipotoa nguvu niliwaacha ili mbadilike. Na nikikuangalia Tindo, ulikuwa unaelekea kwenye mwelekeo mzuri wa kubadilika na kuwa raia wa kawaida. Lakini Kigagula Sabugo kakushawishi baada ya kusikia unataka kwenda mjini na ukashoboka. Sasa huku mmeufuata. Mmeufuata na mtaupata. Na kijijini yatarudi majina yenu pamoja na mashati yenu, au yatarudi majeneza, na wazika na waua mmoja mmoja baada ya mwingine. Nashukuru kwa kuingia kwenye mdomo wa mamba. Mtawaweka sana. Pumbavu.
Hey, ngoja tuoneshe sasa kwamba tulivyokuwa wapya, yani wapya, wapya kabisa. Wacha tukuoneshe.
We, najua hiyo.
Mwizi! Jamani, mwizi! Mwizi! Hivi hizi ndio tabia unazofundishwa kwenu? Kaka wewe mzuri lakini mwizi. Ha! Haki ya Mungu na kaka wana aibu. Kuna napita hapo unaona mimi pumbavu eh?
Vipi babu?
Kaka Samiri, ina maana uliondoka kijijini ukaja mjini hata kunipa taarifa kakangu? Umeniacha mimi nikipitia mazito kijijini, nimeishi kwa shida, nilikosa mzazi wa kunilea. Hasa hii ina maana gani? Umekuja huku mjini kwa nini? Eh? Niambie basi kakaangu nikusikie.
Oa, sikilizeni basi. Acheni kunijazia nzi afu mna kwenye mazingizo nini? Acheni zesheni wanangu. Sasa mbona mnashoboka shoboka afu vitu haviwahusu babu? Acheni kushoboka shoboka wanangu kunijazia nzi mwanangu. Si mnanielewa vizuri? Mnashobokea watu msiowajua wanangu afu mnaanza kuniletea session kwenye application. Nye vipi babu? Chezeni babu. Emcheza.
Kaka Samiri! Kaka! Kaka!
Odi. Odi. Wenyewe.
Shemeji karibu.
Asante. Mbona kama vile haupo sawa?
Shemeji bwana, tuachane na unyonge wangu. Nasemaje?
Hata hivyo sicho kilichonileta. Kibakuli nimemkuta.
Kibakuli hayupo, ametoka mara moja.
Sawa. Kuna wapangaji niliwaleta siku ile nikakuta mpo kwenye sitofahamu. Niwapeleka mtaa wa pili, ila nilipowapeleka hawajapapenda. Walipenda hapa. Nilikuwa nimekuja kumuuliza Kibakuli kama vyumba bado vipo, niwalete kwa sababu wamependa, waje wajumuike na nyie.
Sawa, vyumba vipo. We kama wapo na wanahitaji walete, sio mpaka Kibakuli, hata mimi pia ni mke wake, naweza nikawapangisha.
Basi hilo limeisha, ila hata hivyo sijapenda, maana sijakuzoea hivyo. Shemeji, changamka basi. Au Kibakuli anakunyima furaha? Kama anakunyima furaha, Utafuta mtu akupatia furaha kama sisi hapa. By the way, sicho kilichonileta. Ngoja mimi nikuache.
Kwa hiyo.
Jack. Jack. Jack.
Vipi mamangu? Mbona hai hai hivi?
Yaani wewe kama mtu kufa anakufa kabisa.
Nimezoea mama mwenye nyumba anagonga namna hii. Nikafikiri ni yeye. Vipi? Kuna nini?
Hebu achana na mama mwenye nyumba. Hey, leo yaliyonitokea huwezi amini. Nimetoka nyumbani nikiwa na safari ya kuja hapa kwako. Saa ngapi ajaja mtu kapitia hiki kipochi changu. Ndugu yangu sijui ni kibaka, sijui ni mwizi. Maana mimi mwenyewe hata sikuelewa maana hiyo situation iliyotokea hapo. Hata kama niwe lazima ungeshangaa. Kapiga hatua kadhaa mbele, naishangaa mtu kaganda. Mimi kwa hasira nikamwendea pale alipo. Nikaenda nikamnasa kofi nikachukua kipochi changu hiki. Cha ajabu, alikuwa hapigi hatua, hapepesi macho wala hafanyi chochote.
Hii mbona kama ni hatari?
Sijawahi kuona kitu kama hii. Lakini kwa kweli sijui chochote. Ila kwa kuwa umepata pochi lako na umeweza kufika hapa salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Njoo ndani angalau nikufanyie massage ya mwili. Maana najua mwili wako hauko sawa.
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekumiss.
Karibu baby.
Hamna haja ya kulia Kidunda, kwa sababu mimi mwenyewe nimeumia sana. Yaani leo hii Samiri anatukana sisi kwamba hatujui, lakini mimi kinachoniuma zaidi ni wapi tutamuona tena, kwa sababu Samiri, yani muonekano wake sio Samiri wangu niliyemzoea mimi. Muonekano wake tu wenyewe yani unaonyesha kabisa ameshakuwa mwizi, haeleweki, ameshakuwa chokola. Leo hii Samiri amekuja mjini na amekuwa na tabia za ajabu hivi kiasi kwamba mpaka anakusahau wewe ndugu yake. Hii sio kweli kabisa. Huyu sio Samiri wangu mimi.
Lisha, ungekuwa kwa moyoni mwangu, nadhani usingevumilia maumivu haya ninayopitia kwa sasa. Kiukweli moyo wangu unaniuma. Kiukweli Lisha, hujui tu moyo wangu jinsi unavyoumia. Napitia maumivu makali sana. Na mimi maisha yangu yamekuwa ni ya kulia. Sijapata muda wa kufurahi hata kidogo. Nitegemea nitaepuka kina Sabugu, nitaepuka visa vyao vyote vile. Kinachoshangaza zaidi, nimekuja mjini ndo kama nimeyafuata matatizo. Yaani nimekutana na maumivu ambayo hata sikutarajia kama ningeyakuta eneo hili. Lisha, nadhani umemwona kaka yangu. Kinachoniuma sana ni kuzilisha kuwa nitambui. Ingalikuwa mimi najua ni kaka yangu Samiri.
Halo,
Halo,
habari yako mama?
salama tu. Habari za huko vipi?
Safi za huko?
Nzuri.
Mi mzima. Ni mimi Aziza wako. Sasa mamu, nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida na wewe, ila shida yangu kabla sijaisema, nikwambie kwanza furaha yangu. Nilifika huku nikapata shemeji yako akanifungulia mgawa mkubwa. Sasa nilikuwa nahitaji watu wa kunisaidia.
Ah, kweli unasema hivyo? Unajua siamini. Lini umefungua mkahawa? Ah, nimefurahi sana kiukweli. Basi sawa, nitaenda kumwambia Lisa. Sawa.
Aliondoka kijijini, sikutambua anaenda wapi. Nafika mjini face to face nakutana na kaka yangu. Ungekuwa wewe ungefikiria nini? Au ungekuwa wewe ungepitia nini hapo? Nadhani unaelewa maumivu yaliyopo. Isitoshe nayo yule nadhani anataka awe mume wako. Unamkuta katika hali ile. Na kinachoniumiza zaidi ni kumuona kaka yangu katika hali ya uhuni. Nafika fika, yani bila kupepesa macho, kaka yangu yule anaonekana ni mwizi. Kaingia kwenye hatua ya kuwa muuni. Inanipa mawazo sana. Inanifanya naumia. Yaani kama moyo wangu ungekuwa ni wa kwako, mimi nahisi ungekuwa umeshachukua maamuzi ya kujinyonga. Mimi ni mtu wa maumivu. Sina furaha katika maisha yangu. Ninaishi tu ili mradi. Dadangu alipata furaha, mimi najikuta ni mtu wa kuhuzunika. Vipi kuhusu dadangu Wendy? Akishajua kakake Samiri yupo huku na ni mwizi. Nafikiria sana na naumia. Yaani sijui hata nifanye nini.
Sijui. Vitu vingi vya kufanya vinanijia kichwani. Na sababu ya haya mambo yote yanatokea ni hawa wachawi wameharibu maisha yangu, familia yangu, yani wamedelete kila kitu ambacho kilikuwa kwenye ndoto zangu.
Kidunga, mimi niliamini kabisa kwamba Samuel ndo mwanaume wa ndoto zangu, na nikaamini kabisa wewe ndo utakuwa shemeji yangu kwa sababu yule ni kakaako. Basi sawa.
Karibu.
Asante. Za siku mbili tatu.
Salama tupo. Ngoja nikuchukulie kiti ndani ukae.
Hamna haja. Mimi sio mkaji sana. Samani, nimekuja bila taarifa. Lakini nina imani haujachukizwa na ugeni wangu.
Bila shaka.
Okay. Ile siku uliibiwa simu, mimi sikufurahishwa na kile kitendo. Nilikwambia kwamba kama ukihitaji simu nyingine uniambie nitakutafutia. Ila uliniambia kwamba hamna haja. Ila mimi kama binadamu mwenzio nilijikuta naumia sana. Kwa hiyo nimefanya vile niwezavyo, nimepambana, nimeweza kununulia simu nyingine. Inaweza isifikie viwango vya simu uliyokuwa nayo. Au unaweza ukawa ulikuwa una ndoto ya kumiliki simu ya namna hii. Lakini naomba uipokee simu hii.
Nilikwambia naweza mwenyewe kujinunulia simu. Kwa nini umeenda kununulia? Unazo nyingi zinakuasha.
Hapana, sio kama inazo nyingi. Ila nimefanya kutoka moyoni. Kwa hiyo kama hutojali, naomba upokee sana simu hii. Please, nakuomba. Mimi sio mkaji sana kama nilivyokuambia mwanzo. Nilikuwa naomba niondoke.
Karibu tupo.
Asante sana. Mbaki salama.
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.